وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
Na ni milki yake Allah tu vyote vilivyotulia usiku na mchana, na yeye ni mwenye kusikia, mjuzi sana.
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم.
Sema, hivi nimfanye asiyekuwa Allah mwandani, Allah ambaye ni muumba wa mbingu na ardhi, na yeye ndiye analisha na halishwi?
قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa kuwa Muislamu wa kwanza, muumini wa kwanza wa haya ninayowaambia, na wewe kamwe usiwe katika washirikina.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Sema, hakika mimi naogopa adhabu ya siku kubwa ikiwa nitamwasi Mola wangu mlezi.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين.
Atakayeepushwa na adhabu siku hiyo, hakika Allah atakuwa amemrehemu, na huko ndiko kufaulu kuliko dhahiri kabisa.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Na ikiwa Allah atakushikisha madhara yoyote, basi hakuna wa kuyatatua isipokuwa yeye tu. Na ikiwa atakushikisha kheri yoyote, basi yeye ni muweza wa kila jambo.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Na yeye ni mwenye nguvu juu ya waja wake, na yeye ni mwenye hikma nyingi, mwenye habari zote za kila jambo.
قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
Sema, ni kitu gani kikubwa zaidi kwa ushahidi? Sema, Allah ni shahidi sana baina yangu na baina yenu. Na nimeletewa wahi wa hii Qur'ani ili nikuonyeni kwayo na yeyote itakayomfikia.
أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Je, hivi nyinyi kwa hakika kabisa mnashuhudia kwamba pamoja na Allah kuna miungu wengine? Sema, mimi sishuhudii hilo. Sema, hakika ni kwamba yeye ni Mungu mmoja tu, na mimi simo kwenye yote mnayomshirikisha nayo Allah.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Ambao tuliwapa kitabu wanamjua Mtume Muhammad kama wanavyowajua watoto wao, ambao waliozitia hasara nafsi zao hawaamini.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
Na ni nani dhalim zaidi kuliko yule aliyemzulia uongo Allah au aliyezipinga aya zake? Hakika ni kuwa madhalim hawafaulu.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
Nakumbuka siku tutakapowakusanya wote kisha tuwaambie wale washirikina kwamba wako wapi washirika wenu ambao mlikuwa mnadai kuwa ni washirika wa Allah.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Kisha haukuwa mtihani wao isipokuwa kwamba walisema tu, ewe Mola wetu tunaapa, sisi hatukuwa washirikina.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Ona namna walivyozidanganya nafsi zao na yakawapotea yote waliokuwa wanayazua.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا.
Na miongoni mwao wapo wanaokusikiliza na tumeweka juu ya nyoyo zao vifuniko wasiyafahamu hayo wanayoyasikia, na katika masikio yao tumeweka uziwi.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Na wanapoona kila aya inayoteremka kusadikisha utume wako hawaiamini mpaka wanapokujia wanakufanyia mjadala, wakisema wale waliokufuru kwamba haya anayoyasema sio chochote isipokuwa tu ni hadithi za kale.
وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Na wanakataza watu kuiamini Qur'an na wao wenyewe wanajitenga nayo, na hawaangamizi isipokuwa nafsi zao tu, na hawatambui.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Na lau ungeona wakati utakaposimamishwa motoni na kusema kwa majuto, laiti tungerudishwa duniani na tusizikanushe aya za Mola wetu mlezi na tuwe miongoni mwa waumini.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
Bali yamewadhihirikia yale waliokuwa wanayaficha kabla ya hapo, na lau kama wangerudishwa kwa yakini kabisa wangerudia yale waliokatazwa, na kwa hakika kabisa wao ni waongo.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Na walisema hayakuwa haya maisha isipokuwa tu ni maisha yetu ya duniani, na sisi si wenye kufufuliwa.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Na lau kama utawaona wakati watakaposimamishwa kwa Mola wao, atasema Allah kuwaambia, hivi hili la kufufuliwa sio kweli? Watasema tunaapa kwa Mola wetu kwamba ni kweli. Allah atasema, basi onjeni adhabu kwa sababu ya yale mliokuwa mnayapinga.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها.
Hakika wamepata hasara wale waliopinga kukutana na Allah hadi kitakapowajia kiyama ghafla, watasema majuto ni yetu kwa sababu ya yale tuliyoyafanyia uzembe humu duniani.
قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Watasema majuto ni yetu kwa sababu ya yale tuliyoyafanyia uzembe humu duniani, na huku wanabeba mizigo makosa yao migongoni mwao. Elewa kwamba ni mabaya mno hayo madhambi wanayoyabeba.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Na maisha ya duniani si chochote isipokuwa tu ni mchezo na pumbao. Na kwa yakini kabisa nyumba ya akhira ndiyo bora zaidi kwa wanaomcha Allah. Je, hamtumii akili?
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Hakika tunajua kuwa kwa yakini kabisa na kuhuzunisha mno yale wanayosema. Kwa hakika hawakupingi wewe, lakini madhalim wanazipinga aya za Allah.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Na kwa hakika kabisa walipingwa mitume wengi kabla yako, wakasubiri juu ya yale waliopingwa, na walifanyiwa maudhi hadi ulipowajia msaada wetu, na hakuna wa kubadilisha maneno ya Allah. Na kwa hakika kabisa zimekujia baadhi ya habari za mitume.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية.
Na kama umekwazwa sana na upinzani wao, basi kama utaweza kupata njia ya chini ya ardhi au ngazi upande mbinguni uliwaletee aya zisizokuwa hizi, basi fanya.
ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Na lau kama Allah angetaka, basi kwa hakika kabisa angewakusanya wote wakawa katika uongofu. Basi acha kabisa, usiwe miongoni mwa wajinga.